I'm the captain of Under 17 PTC Juniors, and I play the role of number 6 here, juniors and seniors. PTC has helped me in many ways, like paying school fees, and it even took some of our players to higher levels, like Zax Junior, a player of under 17 who has gone to Harambee Juniors now. So Alhamdulillah, PTC is a good team. It's among the big teams in Garissa. In fact, it's the one of the best team in Garissa. That's what I can say in terms of facilities, all those stuff.
Mimi naitwa Kennedy Katamu, mimi ndio head coach wa hii timu ya PTC. PTC ni timu ambayo ime comprise locality wa hapa Garissa na pia outsiders wenye wanaishi madownies wenye wanaishi Garissa. Tulianzisha hii timu 2009, by then I was not here, but nimekuja nikapata timu inaendelea. Tumeanzisha academy ambayo tuna train ma youth na so far tuna incorporate community policing. Hawa vijana wa Somali wengi wengi hawako sahi kwa into crimes because of the football we are doing here. Alafu pia wengi tumewapeleka kwa matimu kubwa kubwa kama timu ya polisi, tumepeleka vijana wawili wa from within. Alafu juzi pia tumepeleka kijana mmoja anaitwa Zack kwa under 17 ya Harambee Stars. Sahii I think ako Rwanda. So far tunaweza sema tunashukuru sana county government imetusaidia sana kutoka kwa Mheshimiwa Duale. Jana alitupatia training kit na pia tunaendelea kumuhimiza atu support sana kwa sababu kurun football academy sana sana ya under 13, 15 na 16 ni very expensive kama hatutaweza kusaidiana na watu wengine. Issue ingine ni kuwa guys wajitokeze. We have a lot of talents kwa hawa wa Somali, a lot of good talents. Hawa wajamaa wana ni kitu tu yenye hawana ni body, lakini they play their football using their heads and that is what is football. Somali kuna talents na tunataka kuincorporate, tunataka kupeleka wengi wao kwa mateams huko down Kenya wacheze hizi Premier Leagues, na pia tuna program ya free secondary education ambayo tuna support hawa vijana. Kuna vijana wengi sana wenye wanasoma Dagoretti High School, wanasoma Upper Hill kutoka hapa kutokana na hii project yetu ya football. At first tulianzisha hii team, relationship yetu na community ilikuwa very poor kwa sababu wazazi walikuwa wanajaribu kufikiria how can their society intermingle freely with the police. Lakini saa hizi kwa sababu the youth is the backbone of everything. Ukitaka kuanzisha anything wewe start na youth. So our youth man wenye unaona hapa saa hii wameeneza information huko kuwa those people are just like our brothers. So saa hii tuko na very good relationship na the society ya Garissa. Ndio unaona wengi tukiwa na game hapa, hata tukiwa na training, wengi wanajaa hapa, wanajua these guys are our brothers at the end of the day.